Mstari wa 17,
Karibu Pastor.
Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Faith.
Mtu wa Mungu alikuwa anatia kanisa moyo
Shall live by faith.
kwa sababu maisha ya wokovu hata mpaka leo ni maisha ambayo ni makabiliano, ni maisha ambayo unaenda kinyume na hali, kinyume na marafiki, kinyume na watu wa jamii, kwa sababu unachukua mkondo tofauti.
Shengele mafara. Shengele masoke.
Na ndio Yesu alipokuwa akizungumzia mambo ya maisha ya wokovu alisema kuishi katika maisha ya wokovu ni kama kutembea kwa njia nyembamba, ni kama kupanda milima, sio kuteremka. Kwa hivyo maisha ya wokovu ni ya kujitolea kukabiliana na hali. Ukianguka kwenye maji na maji yanakusukuma, unakianguka kwenye mto na mto unakusukuma kukupeleka kuangamia, ili uweze kupona, unakabili mawimbi kwa kujaribu kupinga kuenda mahali ambapo unapelekwa. Ukiwa katika vita una resist, unakuwa mkakamavu kukataa kushindwa. Kwa hivyo katika masafari ya wokovu utakutana na mambo kama haya. Na ndio Paulo akatia Wakristo moyo, akawaambia wapendwa, mambo ya kuokoka yanahitaji imani, na mambo ya kuokoka unathibitishwa tu wakati unatembea katika imani, ukiwa ndani ya imani. Mchana wa leo nataka kuzungumzia habari kuhusu kutembea katika ushindi. Tunajua ya kwamba kushinda ni jambo ambalo kila mmoja angetamani katika sehemu zote za maisha yako. Hakuna mahali ungetaka kushindwa kwa lolote lile, kwa sababu kushindwa ni kupoteza, lakini kushinda ni kufaulu au kupata. Na kila mwanadamu angetaka kupata. So mtu wa Mungu anazungumza hapa akisema ya kwamba eti Mungu angetamani watu wa Mungu waweze kushinda. Nataka nitaje hivi ya kwamba huwezi kutembea katika ushindi kama wewe hujui hali ya adui wako au hali ya kile ambacho unachokabiliana nacho. Huwezi kupata ushindi kama haujui mpinzani wako na haujui hali ya mpinzani wako. Unaweza kuwa tu ni mshindi wakati ambapo umejiangalia na kuelewa hali ya mpinzani wako. Kama mlikuwa mnapigana ngumi, ukiona mpinzani wako ako kwenye sakafu, ulipeleka mkono na ukakuta ako chini, hapo ndio sasa unatangaza wewe ni nini? Ni mshindi, kwa sababu unajipima na hali ya mpinzani wako. Ukiwa unakimbia mbio za masafa marefu au masafa mafupi, unajitangaza mshindi baada ya kutazama yule mpinzani wako au ukilinganisha hali yako na yule ya mpinzani wako. Huwezi tu kujiita mshindi kama huna habari na hujui mshindani wako hali yake.
Nakumbuka ile hadithi tulikuwa tukijifunza tukiwa watoto ya kwamba kope alishindana na sungura, na kope akamwambia sungura, mimi sikimbilii barabarani, mimi hukimbilia vichakani. Kwa hivyo tutaendelea tuchape mbio, mwisho tutaona nani mshindi. Sungura akacheka akasema, kwani kope na mimi tunaweza shindana vipi? Unakumbuka hiyo hadithi? Yaani kope akajipanga na kope wengine watano, akawaweka katika vituo mbalimbali. Na unajua kope wanafanana. So yeye mwenyewe kope yule mkubwa mwenyewe akajiweka kwa kituo ya mwisho, lakini hivi vituo vingine akaweka kope wengine. So wakati sungura alikuwa akikimbia, kope alikuwa anamwambia hapo kwenye vichaka ya kwamba unajua niko hapa, usidhani umenipita, niko tu hapa na wewe. Akikimbia amemwacha nyuma kidogo, akienda mbele pia anasikia kope mwingine anamwambia, unajua haujaenda mbali, bado niko na wewe. Na mwisho wake ati kope akaonekana ni mshindi. Wakati sungura anafika, anakuta kope ashafika. Shida ilikuwa nini? Sio kwamba kope alikuwa na mbio kuliko sungura, lakini ni kwamba sungura hakuwa anajua mpinzani wake ni nani, na kwa hivyo alijiona ni mshindi bila kujua mpinzani wake na kuelewa hali ya mpinzani wake. Alidhani mpinzani yuko nyuma, kumbe mpinzani wako mbele. Huwezi itwa mshindi kama hujajipima mahali ulipo na yule mpinzani wako. Kutembea katika ushindi katika maisha ya wokovu itatokana na vile ambavyo wewe unajua adui wako na hali ya adui wako. Biblia inatufundisha mambo mengi sana kuhusu shetani, na sijui kama tunafahamu hali ya shetani, kwa sababu shetani ndiye mpinzani wetu. Siku moja Biblia inasema Mungu alikuwa amemuumba mtu katika shamba la Edeni. Genesis chapter 1 verse 26. Mungu anasema alimpa mwanadamu dominion, utawala, na akawa anatawala juu ya kila kitu, akawa juu ya kila kitu. Lakini ukisoma maandiko inasema adui aliingia na akaweza kumwangusha mwanadamu. Hiyo hadithi unaifahamu. Wakati alipomletea jaribu likamwangusha mwanadamu, mwanadamu akapoteza hali yake ya utawala, hali yake ya kuishi kama mshindi, na akaanza kuishi kama mtu aliyeshindwa. Dhambi ilipoingia katika dunia iliwasababisha wanadamu kuishi kama washindwa, watu ambao hawangeweza kumshinda adui wao. Adui akawa mbele yao. Shetani, Biblia inasema ya kwamba ati Yesu Mungu alimuona shetani akianguka kama nani? Kama ati lightning nini? Kama umeme. Alianguka kama umeme kutoka katika nini?
Mbinguni.
Katika makao ya mbingu, mahali ambapo alikuwa. Ukisoma habari hizo utaziona katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa kwanza hadi 17, mstari wa 11 hadi 17, unaonyesha jinsi ambavyo eti adui aliweza kuanguka kutoka mbinguni na akateremka duniani, na alipokuwa duniani akaja akasababisha mtu akaanguka. Shetani alipoangushwa mbinguni alikuja hapa duniani na akakuja akamwangusha mwanadamu. Kwa hivyo shetani akaanza kuwa mtawala.
Shetani alipotawala katika dunia hii, watu wakawa hawana uwezo tena, hawana mamlaka mbele ya adui. Ndio sababu utaona ya kwamba mwanadamu ni mnyonge, shetani amemshinda. Ndio sababu maisha yetu huwa sisi hatuwezi, sisi tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunaishi katika ulimwengu ambao Mungu wa dunia hii anatawala. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4, maandiko yanasema shetani ni mungu wa dunia hii. Na hata utaona vile ambavyo anafanya mambo katika ulimwengu wa sasa. Unaweza kuona vile ameangamiza watu, vile ambavyo anawatumikisha watu. Ukisoma habari katika vyombo vya habari, unasikia vile shetani anafanya mambo na anawafanya watu kuwa watumwa. Shetani ana nguvu mbele ya mwanadamu. Sisi hatuna uwezo kwa sababu nguvu za dhambi bado zinatutawala. Lakini Wakristo, mara nyingi shetani ametudanganya, ametuambia bado ana mamlaka yale ya kwanza. Bado shetani ametuambia yeye anatawala ulimwengu, bado roho yake inatukalia. Unajua, ukishindwa mara ya kwanza, hata wakati ambapo wewe unaweza kushinda adui wako, unashindwa hata kujaribu, kwa sababu unakumbuka vile ambavyo ulivyoshindwa mara ya kwanza. Lazima tuwe tunajua hali ya adui wetu, lazima tuwe tunajua shetani hali yake iko namna gani, asituhadae, asitudanganye tukaishi katika utumwa, tukaishi tukiwa wanyonge, tukaishi tukitembea kama walioshindwa, tukiongea kushindwa kwetu. Nataka nikufahamishe ya kwamba maandiko yako wazi ya kwamba ndiyo shetani alichukua mamlaka kutoka kwa mtu wa kwanza pale Edeni. Ndiyo shetani ni mungu wa dunia hii, lakini nataka nikufahamishe jambo moja, ya kwamba kuna jambo ambalo lilitendeka, kuna jambo ambalo lilitendeka hapa duniani ambalo lilibadilisha hali, na hili jambo ni kwamba Yesu alipokuja, kuna wakati Yesu alienda msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kuna wakati Yesu alichukua udhaifu wetu, akachukua unyonge wetu, akachukua ile hali yetu ya kutoweza, akachukua. Ushers, you need to be working please. Bwana asifiwe sana. Najua hii ni mpango tu ya shetani ili uanze kuangalianga mtoto badala ya kusikiza chenye anasema. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho najaribu kusema ni hiki. Najaribu kusema ya kwamba eti shetani alikuwa ni mtawala wa dunia hii, lakini siku moja, kwa maana jinsi hii Mungu akaona ulimwengu vile ambavyo ulikuwa unatawaliwa na shetani, na mtu vile alivyokuwa mnyonge mbele ya shetani, vile mtu alikuwa anatembea katika kushindwa, nguvu za uchawi zilikuwa juu ya mtu, nguvu za hofu ya kifo zilikuwa juu ya mtu, na kila mwanadamu alikuwa amegandamizwa na nguvu za shetani. Lakini Mungu akampenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee aitwaye Yesu. Biblia inasema Yesu alipokuja aliishi, akachukua udhaifu wa mwanadamu, na alipokwenda akaangikwa pale msalabani, kuna siku moja alisema imekwisha. Haleluya! Wangapi wanakumbuka maneno hayo kwa Yesu kwa msalaba? Akasema it is finished. Ni nini alikuwa anasema? Alikuwa anasema utawala na nguvu na mamlaka ya shetani imeisha. Alikuwa anasema mambo ambayo shetani alikuwa amechukua na kuwanyang'anya wanadamu, Yesu alikuwa ameshughulikia. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15, Biblia inatuambia ya kwamba mwana akikuweka huru, sasa wewe hauna uoga tena wa shetani. Yesu alipokuja akasema it is finished. Akasema kazi ambayo shetani alikuwa amechukua ya kutawala ulimwengu imeisha. Kwa hivyo nataka kukukumbusha, adui wako hana mamlaka aliyokuwa nayo katika Edeni. Yule ambaye aliyekuwa mtesi wako hana nguvu tena alizokuwa nazo, kwa sababu Yesu alimpokonya. Yesu alipochukua mauti yetu, Yesu alipokufa kifo chetu, sisi leo hatuko chini ya utumwa wa shetani kama hapo awali. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 unasema ya kwamba mwana akikuweka huru, wewe umekuwa huru kweli kweli. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwana akikuweka huru umekuwa nini? Huru. Na si huru tu, umekuwa huru kweli kweli. Ukisoma mstari wa 32 na 36 unasema mambo haya. Kwa hivyo kama Yesu ameniweka mimi huru niliyeokoka, kama Yesu amenikomboa mimi ambaye nimekubali yeye kuwa mtawala wa maisha yangu, kama Yesu ndiye kiongozi wangu, Biblia inasema sasa sistahili kuogopa shetani, kwa sababu tulimwogopa shetani kwa kitu kimoja, yeye anaua. Na adui mkubwa wa wanadamu ni kifo. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliye ndani ya Yesu anaishi, anaishi. Kwa hivyo kama niko ndani ya Yesu, adui wangu hawezi kuwa na mamlaka juu yangu, hata kama anabeba kifo, kwa sababu mimi nimepita kutoka katika kutishwa na mambo ya kifo, na kwa sababu Yesu anaishi, hata na mimi mnaishi. Mkristo unatakana kuelewa haya, na ndio sababu nasema ya kwamba Mkristo lazima ajifunze ya kwamba yeye si wa kushindwa, kwa sababu aliyemshinda yeye ameshindwa na Yesu ametupa ushindi. Paulo akasema we are more than conquerors in Christ Jesus. Sisi tuliokuwa wanyonge, wale ambao uchawi ulikuwa unatutawala, wale ambao laana za mababu zetu ilikuwa inatutawala, wale ambao tulikuwa tunafinywa na nguvu za mashetani, Yesu alipochukua mamlaka anasema ametuweka na sisi pia huru. Sisi hatugandamishi tena. Haleluya, Bwana asifiwe. Hauhitaji kuishi kama mtu ambaye ameshindwa. Hata kama unga imefika 150, I'm telling you, hata kama unga imefika 150 kama Mkristo, usianze kuishi kama mtu ambaye ameshindwa, because you are not alone. God, who is the author and the finisher of your faith, is on your side. God who owns everything is your Father. He is with you. He is able to deal with any situation in your life. Hauhitaji kuishi ukiwa umeogopa, oh, mimi nitakufa kwa sababu unga ni 150. Ni wewe utakufa, lakini Yesu akiwa upande wako hata ruhusu mtu wake afe. Ana njia mahali ambapo hapana njia. Kwa hivyo unahitaji ku face your situation with confidence, kwa sababu wewe hautishi tena na shetani. Bwana asifiwe. Nikisema hivyo wengine wanasema hata pasa hujui vile ambavyo mambo imekuwa ngumu. Ni wewe unaona vile imekuwa ngumu. Lakini kama unaona kwamba Yesu anayaweza mambo yote, Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba I can do all things through Christ who gives me strength. Yesu ananipa mimi nguvu. Ushindi wako wewe uliyeokoka si wako, lakini ushindi wako ni wa kupewa. Yesu alishinda na amepeana ushindi wake kwangu na kwako. So hali yoyote ya maisha isikutishe. Yale shetani anasema katika maisha yako yasikutishe. Vile watu wanavyosema katika maisha yao kuhusu maisha yako yasikutishe. Kuna wazee ambao pengine umekataa kufuata mila ya kwao, wanasema tutaona vile utaenda. Kama umeingia kwa mambo ya wokovu wokovu, Utaona vile utaenda. Lazima sisi ndio tunabarikiki watu. Nakwambia nguvu za shetani hazina mamlaka juu ya mtu aliyeokoka. That is why I'm urging all of us to learn that we can walk in victory because we are in Christ. Tunaweza kutembea katika ushindi kwa sababu tuko ndani ya Yesu.
Hallelujah.
Na nataka ujue adui wako ambaye anakutisha sana alishindwa miaka 2000 iliyopita Yesu aliposhuka kutoka kwa msalaba. Yesu alipofufuka kutoka kwa msalaba. Biblia inasema ya kwamba alipotoka katika kifo, sasa Yesu anaishi na shetani alishindwa kuanzia wakati huo. 1 Corinthians chapter 15 verse 40, verse 57. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57, ni kukumbusha maneno haya. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ni wa 57. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni washindi kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho utabaki nacho badala ya kuwa na wasiwasi, eti kwa sababu mafuta imeongezeka, eti kwa sababu chakula bei ni ghali, eti kwa sababu maisha pesa hazipatikani, eti kwa sababu magonjwa yamezidi, badala ya kuishi ukiwa unatetemeka, sisi tunaishi si kwa sababu yetu, lakini tunaishi kwa sababu ya Kristo. Na kama Kristo ametuweka huru, sisi tuko huru kweli kweli. Hatuna haja ya kuogopa adui wetu. Kwa hivyo niseme hivi, hautakuwa mshindi hadi uanze kujifunza kutembea katika ushindi. Kuna njia ya Mungu kwa watu wake, nayo inaitwa njia ya imani. Na njia ya imani inaanzia ushindi.
Lily.
Unapokuwa wewe umeokoka, hautoki katika kushindwa ndio uingie kwenye ushindi.
Yes.
Mtu aliyeokoka usio unasema mimi nimeshindwa, kwa hivyo ninangoja ushindi. Mtu aliyeokoka wewe hausemi mimi nimelaniwa na shetani lakini nitatoka siku moja. Wewe ambaye umeokoka tayari umetoka katika mikono ya shetani, hata kama huna pesa.
Yes.
Mwambie mwenzako, hata kama wewe uko kavu sahihi, hata bila pesa, wewe ni mshindi kwa sababu ulihama mikononi mwa nani?
You see.
Mwa shetani. Hata kama uliacha nyumbani hakuna chakula, you are not just a defeated guy ambaye anangoja ushindi. Wewe umeshinda kwa sababu shetani hatawali wewe. Leo ni kwa sababu tu hauna, lakini kesho utapata kwa sababu wewe ni mtu unatembea katika njia ya imani, na njia ya imani ni ya ushindi. Naona huwezi sema ameni kwa sababu hujaamini chenye niko kusema. Chenye najaribu kusema ni kwamba wakati ambapo wewe umeokoka, haijalishi wewe una nini au hauna nini, haijalishi ya kwamba wewe umepungukiwa kiwango gani, wewe ni mwana wa Mungu ambaye hana pesa leo, mwana wa Mungu ambaye hana chakula leo. Sasa shetani ndiye amekukalia. By the way, hata wewe ukiwa mgonjwa, si ati shetani ndiye anatawala wewe, ni ugonjwa, kwa sababu wewe ni mwanadamu ambaye mwili wako si wa milele, mwili wako una upungufu. Ndio sababu ukiwa mgonjwa, wapendwa, usiseme shetani amenikalia, shetani wewe si wa kukaliwa na shetani. Halo. Wewe sema ugonjwa umenikalia, lakini usiseme umetawaliwa na shetani. Mtoto wa Mungu anatakana kutembea katika ushindi, anatoka ushindi mmoja kuelekea ushindi mwingine. Si yule ambaye anatembea kutoka kushindwa akienda akikushinda. Ndio sababu Mkristo Yesu alifundisha akasema ya kwamba usiishi ukisema ninaenda kupumzika mbele za Bwana.
Ninaenda kwa ufalme wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Bwana unaanza hapa duniani. Unaanza siku ile unamwamini Yesu. Yesu akasema, go and preach, the kingdom of God is here. Is here with us. Kwa hivyo wewe unapompokea Yesu unaingia kwa ufalme. Kwa hivyo unapotembea, hata kama una pesa, ni mtoto wa ufalme ndani ya ufalme. Haleluya. Na kutarajia mabadiliko kuanzia kesho na dakika ijayo, kwa sababu unatoka utukufu kuelekea nini? Utukufu. You walk from victory to victory. You don't walk from defeat and from failure to victory. Mtoto wa Mungu hatembeangi hivyo. Ati unaishi kwa sababu leo hauna pesa, unasema mimi sasa nimeisha. Shetani anaishi kwangu. Hata amekuja bedroom. Kama wewe umeokoka wapendwa, na shetani anaishi kwako, then I don't know. Kama wewe umeokoka, shetani anatakana awe ana strike. Biblia inasema arushange tu mshale akiwa nje, lakini hawezi ishi kwako. Biblia inasema yeye anarusha tu dart, na ikikugonga unajua ya kwamba imekushika, na unaambia shetani, I know you are not going to destroy me because you were destroyed 2000 years ago with my Lord Jesus Christ, by my Lord Jesus Christ. Na alafu unaanza kuishi ukitarajia kutoka katika hali uliyomo kuelekea hali ya ushindi. Nataka kusema ya kwamba we are free from death, from fear of death and from the devil himself. Sisi tumekombolewa kutokana na vitisho vya shetani vya kutuangamiza na shetani mwenyewe. Ndio nikasema ili ushinde lazima ujue hali ya adui wako. Shetani ameshindwa tayari. That is why the Bible says shetani ana roar like a lion. Shetani si lion. Shetani is roaring like a lion. Kile ambacho anataka kufanya ni kutisha wewe. Na ametisha wengi. Ametisha Mkristo. Hata saa hizi wengi hawakuji kanisani kwa sababu life is so difficult. Hali ni ngumu sana. Wacha nikae tu kwa kitanda, Mungu anihurumie. Wacha niende sokoni ndio nipate chakula cha watoto. Unakaa huko, unazunguka, hakuna chochote, ni kukwaswa tu, unakwaswa huko, unarudi nyumbani bila chochote. Watu wa soko, si mnarudingi wakati mwingine bure. So ati si ati kwa sababu ya ujuzi wako. Unaweka mastoki yako hapo yote umeleta, watu wanakupita tu. Yeah. Na wanaenda kwa mtu mwingine hata hana stock wanabeba. Unaenda unaangalia, unaona wewe umekaa smart na wao na mtu mwingine tu chwara chwara hapa anauza. Unaanza kusema shetani hapo kufanya kazi hapa, huyu ni mganga. So wewe shetani ndio ana nguvu kuliko Mungu wako. Wewe unaona mtu wa shetani ndiye anaweza kufaulu kuliko wewe. Jambo ni kwamba wapendwa, hatuhitaji kutegemea uwezo wa dunia hii, tunategemea Kristo aliye upande wetu. Na sisi tukiwa tumeokoka, we are winners, we are victorious, na tunahitaji kutembea katika ule ushindi kila siku. Shetani amekuwa reduced to zero. Yeye alikuwa ni mtawala wetu, lakini Yesu alipokuja, Yesu amempokonya utawala. Ndio ana nguvu, lakini hana nguvu juu yetu. Ndio yeye ni mtawala, yeye ni Mungu wa dunia hii, lakini sisi si wa dunia hii. Bwana asifiwe. Shetani ana uwezo katika dunia, lakini sisi si wa dunia. Sisi ni wa ufalme wa Bwana, sisi ni candidates wa heaven. Kwa hivyo shetani hana uwezo juu yetu, na tukijua ukweli huu, hatutaishi katika kuogopa, hatutaishi katika kulalamika, hatutaishi katika hali ya kukata tamaa. Yesu alipokufa na akasema yote imeisha, sisi sasa tunaishi katika neno lake, katika ushindi wake. Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrews 9:27, maandiko inasema, Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha tolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pamoja pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Wale wanaomtazamia Yesu kwa wokovu, wao wanatembea wakijua ni washindi, kwa sababu Kristo atakapokuja, na ukiwa umedumisha wokovu, umedumisha imani na umekaa ukimtegemea Yesu, wewe ni mshindi pamoja na Kristo. Ndio sababu watu kama kina Paulo walikuwa wamejifunza ya kwamba the devil cannot do anything to you. Hata akikuthreaten na kifo, he has no power over your life. Ndio Paulo akaambia Wakristo ya kwamba for me to live is Christ and if I die it is gain. So there's nothing the devil can do to me. Shetani hana chochote atanifanyia mimi. Akinitisha kukufa, kwani ni shida kukufa? Uliza mwenzako, wewe unaogopanga kifo sana? Najua tukiongea mambo ya kifo hapa kila mtu anakaa chonjo. Bali si Mkristo ambaye umeokoka huhitaji kuogopa kifo, kwa sababu kifo ni Mungu ataruhusu, na ikitokea mahali unaenda ni bora kuliko hapa. Sema amen kama una imani hiyo.
Amen.
Ama una mashaka.
Ah ah. Ni nyumbani.
Mimi nikiishi ni sawa, nitaendelea kuishi, lakini nikifa ninaenda mahali palipo bora kuliko hapa. It is gain.
Yes.
So I'm not supposed to be afraid. Ati shetani amenitisha. Mtu anakuambia atakuroga, unazimia. Mtu anasema vile ambavyo atakufanyia njama mpaka akumalize, unasikia wewe ni kama hautaishi tena. Sisi tuliookoka, Yesu ametuingiza katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo sisi hatutishiki tena, shetani hana mamlaka juu yetu. Waibrania 10 mstari wa 27 pia unasema hivi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari wala wao wapingao. So kama kuna mtu wa kuogopa ni yule anayepinga neno la Bwana. Huyo ndiye ambaye ana jambo la kuogopa. Lakini mtu ambaye anampenda Yesu na kumtumaini Bwana anahitaji kutembea katika ushindi. Haleluya! Ukiwa wewe unavyo, wewe ni mshindi. Ukiwa una njaa, wewe ni mshindi. Ukiwa hata wewe ni mgonjwa, wewe ni mshindi. Kwa hivyo wewe haukai ndani ya shida. Ukiwa ndani ya shida ati umeshindwa, alafu unatoka ndani ya kushindwa ukitoka kwenye shida. Sisi ni washindi mahali popote tulipo. Wangapi wanaamini hivi hata kama wewe ni mgonjwa bado wewe ni mshindi? Yeah. Hakuna mabadiliko. Wewe ni yule aliyeokoka, na aliyeokoka amewekwa huru na Yesu. Kwa hivyo hata ukiwa mgonjwa, Bwana anakushindania. Na wakati unapoomba mwambie Bwana, kama ni kuniponya uniponye, na kama pia ni kunichukua unichukue, siogopi. Haleluya. Nani anaombanga akiongeza hiyo ati hata kama ni kunichukua unichukue?
Yeah, nyote imani.
Tunaombanga tu ile moja ya kwamba mimi nifanye nini? Nipone. Na hata unataka kulazimisha Mungu upone wakati anataka uende.
Kufa amani.
By the way, hiyo ndio sababu hata Wakristo wanakosana na Mungu, because they want to force God to answer in their way
But no.
according to their will. Lakini mapenzi ya Mungu, wapendwa, wakati mwingine hii ni magonjwa ya kutupeleka kwa Baba.
And that's why unatakana umwambie Mungu, if it is your will, heal me. Kama ni mapenzi yako wewe niponye. Lakini kama kwamba hii ugonjwa ni njia moja ya kunileta kwako, basi na pia mapenzi yako yafanye nini? Yatendeke. That's why mimi niko against na hii preaching na mafundisho ya Wakristo wengine ambayo iko fanatical sana ya kwamba healing is a must.
You
Kama ni must, sasa kumbe hatutakufa. Healing si lazima.
It's not must.
Halo, hiyo si heresy. That is the word of God. Si lazima, ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu lazima tumruhusu Mungu afanye. Watu wengi wanaenda kwa wasali kwa sababu wasali wanawalazimishia ya kwamba lazima utapona, na mpaka unalipa pesa na unakufa wakati umelipa. By the way, wazalia wanaponyanga kila mtu anayeenda huko.
Wasali sio uponyaji.
Hii anointed servant of God ambao ati wao wana mamlaka ya kuponya watu, wanaponyanga kila mtu.
They don't heal.
Si kuna wengine wanakufa.
Yes.
Sasa si lazima. Watu wamewahi kupelekwa Nakuru na wamekufia huko kwa mkutano. Unajua Nakuru wanaenda kwa nani? Unajua? Lakini watu wanaenda. Hata Mama Rosa alienda. Unakumbuka? So si lazima kila mtu afanye nini apone, lakini hatusemi ya kwamba Mungu naye hawezi kuponya.
Oh yes.
Uponyaji ni wa Mungu, na uponyaji huo unatakiwa tuudai wakati ambapo tunajua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu yanafanyika. Na kama Mungu hakuponyi, bado Mungu hakuchukii. Haleluya. Na si ati Mungu ameshindwa ati hii si ya kanisa, hii ni ya kwenda kwa Kabwere. Kwa hivyo Mungu hawezi, ni mganga anaweza. Mungu hawezi, ni mchawi anaweza. Wapendwa, lazima tujue ya kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo ya kwanza. Na mtu ambaye umeokoka hautembeangi kwenye kushindwa ukienda kwenye kushinda. Wewe ni mshindi katika hali yako yote. Katika udhaifu wako wewe ni mshindi, kwa sababu katika hali hii yote Bwana anakutayarishia mahali. Hii ni mafunzo ya siku nyingine. Najua hii ni ngumu kuamini, lakini nataka kupitia hapo haraka. Umeona tu vile umeniangalia nikajua umeanza kushangaa, lakini huu ndio kweli. Yesu alipokuja, hatuishi tena chini ya utumwa. Sisi tumeweza kuwekwa huru. Nataka kumaliza kwa kusema hivi wapendwa, usiruhusu shetani aanze kukukumbusha vile wewe ni mnyonge na vile wewe huwezi. Wapendwa, shetani asikuingize mawazo ya kwamba wewe huwezi, ulizaliwa kwa watu ambao hawawezani kitu, kwenu hakunanga mtu anafanya chochote. Anakukumbusha mpaka anakupa historia ya kwenu yote. Na wakati mimi ananikumbusha, wewe unafikiria utatoboa, angalia lineage yenu yote. Na ukiangalia unaanza kusema inaonekana kuna kitu naelewa hapa. Hakuna kitu unaelewa. Chenye unatakana kuelewa ya kwamba Yesu amekuokoa. Bwana asifiwe sana. Amekuokoa kutokana na nani? Kutokana na utawala na nguvu za giza na nguvu za kuharibu. Kwa hivyo wewe unatembea katika ushindi wa Yesu aliyokupa. Bwana asifiwe. Usianze kuangalia wao watoto wetu, jamii yetu wote hawasomangi wakaenda mbali. Kwa hivyo hata huyu wangu hata niking'ang'ana haendi mbali. Wewe uishi kwa sababu ya historia ya kale, unaishi kwa sababu ya Yesu. Oh, kwetu kuna hii mambo ya ugonjwa ambayo inashikanga watu ya asthma. Kwa hivyo asthma ni yetu tu, sababu ni ya kurithi. Oh, hii mambo ya blood pressure ni yetu tu kwa sababu ni hata nani na nani na nani na nani na nani. Wapendwa, hatuishi kwa njia hiyo.
Tunaishi kwa sababu Kristo ametupa ushindi, kwa hivyo tunahitaji kutembea katika ushindi. Haleluya. Na kumwambia shetani, don't remind me of my failures because I was there. I know I have failed before. But sasa ninaishi kwa sababu ya ushindi kwa Kristo. Ninaishi kwa sababu Kristo ameniweka huru. And when the Son sets you free, you become free. Hallelujah. Paulo akasema ya kwamba we are victorious, we are conquerors. Sisi ni washindi, si kwa sababu ya jana, si kwa sababu ya nguvu zetu, lakini kwa sababu ya Kristo anayetushindania. Hallelujah. Wangapi wanaamini hivi? Mimi naamini hivi wapendwa. Na wewe nataka uamini hivi, ili kwamba shetani asikukandamize. Hallelujah. Hata watu wakijaribu kukukandamiza, wewe amini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu and you are not going to be destroyed by the powers of darkness. Whatever plan the devil has against you will not prevail. Biblia inasema all curses that are brought upon the people of God will never land. Shetani hawezi kufanikiwa mipango alionayo kwa jamii yako. Usianze kuishi ukisema nitakufa tu hivi. Wewe ishi ukijua wewe unaishi kwa sababu ya Kristo. Si wewe unaishi, lakini Kristo anaishi ndani yako. Wewe ni mshindi, si kwa sababu una uwezo, lakini Kristo aliye ndani yako amekupa ushindi. Bwana asifiwe sana. We can reclaim our dominion again. We can restore our dominion again. Shetani hahitaji kuendelea kuishi akituambia uongo wake kwa sababu alikuwa anatutawala. Jua hali ya adui wako. Usianze kuogopa adui ambaye ameshindwa. Usianze kuishi ukiwa mtumwa wa shetani, na wewe umewekwa huru na Yesu. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema, na tuenende katika uweponi mwa Bwana kwa ujasiri, with confidence.
Yore makono.
Twende mbele za Bwana kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu sisi si wale wa zamani. Kristo ametuweka huru. Tuna uhakika huo. Ni nini ambacho shetani ameanza kukunasa nayo? Ni mambo gani shetani ameanza kukufinya nayo mpaka hata wewe ni Mkristo unaishi ukiwa na uoga mwingi sana, unaishi ukiishi na ukiambiaga watu, wazee wetu wa zamani walikuwa wakisema hivi, ikifanyika hivi itafanyika hivi. Wewe, you are not a slave to tradition. You are not a slave to whatever happened in your family. Wewe umekombolewa na damu ya nani? Ya Yesu. Tembea kama mshindi. Haleluya. Tembea kama nini? Mshindi. Ukiona hata hali ni ngumu, sema ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu zangu, lakini ni kwa nguvu za Kristo inawezekana. Sio azimio, lakini kwake Yesu inafanya nini? Najua mnaweza kuanza kusema pasta ameanza kuleta mambo ya azimio. Hapana. Ni mambo ya Yesu. Tunasema katika Yesu inafanya nini? Inawezekana. Yote yawezekana kwa imani. Na nataka tuamini Mungu atatusaidia katika mambo yote ambayo tunayohitaji. Haleluya. Tuombe mchana wa leo. Na ningetamani kile ambacho kimekuwa shida katika maisha yako, kile ambacho shetani amekuwa akitumia na kukupiga na unasikia umeshindwa, unasikia kulemewa, unasikia kama uko chini sana.
I believe I have not myself
Mwambie shetani leo, nimejua haki yangu, nimejua ya kwamba ulishindwa.
Lord, you speak, Christ Christ
Najua Yesu alichukua funguo kutoka kwako aliposema imekwisha pale msalabani.
I've nothing
Najua ya kwamba siko chini ya laana tena, nimekombolewa na damu ya Yesu.
Lord,
Nahitaji kuishi uhuru kwa sababu Bwana anatupa neema ya kutoka kwenye utukufu kuelekea katika utukufu.
I up I of God is saying,
Hakuna siku ile Yesu anatutoa kwenye utukufu akitupeleka kwenye kushindwa.
the real is to be righteous
Baba, tunanyenyekea chini ya miguu yako.
in faith. So that the just shall live by faith.
Baba, twanyenyekea
That's where we got.